Gari na very good offering.
Akwile nthembo nzeo.
Munaona hata kana chapel yote iko na plasta.
Uyona na chapa yo ni plaster.
Hebu tupigieni Yesu makofi.
Kwa kuna Yesu moko.
Yes.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Ukiona Mungu anasema haya maneno,
Uyo wona Ngai nena ndeto hii.
anasema hivi.
Easio.
Na hebu nataka uunganishe mambo.
Na kwa nendo kwa tanye maundu.
Ni ukweli.
Niguo.
This is the true word of God.
Indi ndeto ya wela Ngai.
For with me there is nothing that is impossible.
Kwakwa. Patiungu. Utatonyeka.
Which means there are so many impossibilities in the spiritual realm that the devil is planning to do or even to put, ili wapendwa wasisonge mbele, jamii zisiendelee, watoto wasisome, hata wasikusikie, hata wengine kuna stumbling block usimewekewa mpaka waume wenu wasikakuja kumkubali Mungu.
Kila kiumaanisha.
Lakini hizo hard cost, hizo hard things, they will meet with a hard God.
Maundu acio othe momu methi kukomana na Ngai wi vinya.
Amen. Mm.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa duniani alihubiri,
Ibinda la Yesu wa iru ande akitabanya.
wakati kafika akauliwa, akatoka msalabani, wakamweka kaburini, na wakaongeza jiwe.
Binda la bikowa wa. Au mangela lyoni. Mamwike kabulini. Na mongela ibia.
Unaona Marko 16, wanawake watatu,
Wana Maliko 16. Ibetila tu.
Mary Magdalene, Salome na yule Mary mwingine, wanawataja hivyo,
Mary Magdalene, Mary Ulongi na Salome.
wametengeneza manukato mazuri na vitu za kwenda kumpaka huyo Yesu.
Masovile mauta mebuke museo. Na sindu cha kulisuka Yesu.
Lakini kulikuwa na swali moja, maana ilikuwa imefika wakati hata wanaume wameingia mavichoni.
Ili baina ya kulo limwe. Nundu ya bikita bindo na wana kalika kwibigana.
Huu si mwaka wa wanaume, huu ni mwaka wa Yesu akuwe mwanaume wa yule anaenda
Oti mwaka wa aume. Huu ni mwaka
Amen.
kukabiliana na shetani.
wa Yesu ile Mungu wa ulomo kuliko bila na Satani.
Amen.
Huu si mwaka wa watu wa biashara shupavu kabisa.
Oti mwaka wa anabiashara meno tuika.
Even great businesses will collapse without God.
Ona biashara nene si kitumi sivyo malukanga ya tebo.
Mhm.
But the smaller businesses with God, they are going to rise up.
Eni biashara nini sina ngai sivikuke.
Amen.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Amen.
Wamama wanaelekea pale, lakini swali ni moja, ni nani atakaye vingirisha lile jiwe?
Mama maendete baya. Ndi kula nilimwe. No la lo ju pingili tele bia.
Kuna maswali mengi.
Pema kule maingi.
Ni nini kinaendelea?
Nitaukiendele.
Je, kutakuwa namna gani?
Kwini kwini wata.
Hata uchumi wa taifa, hata uchumi wa nchi, hata vile mwelekeo serikali huko, maswali ni mengi.
Ona ukwati wande. Ona ukwati wande. Ona mwelekeo serikali luye. Makulo ni maingi.
Wanadamu wakiulizana, kuna majibu itatoka.
Andu maikulanya. Kula usongo dhikuma.
Lakini sikia, wakati wa mama watatu walipoanza, kwanza hiyo ni safari ya imani.
Ende yukiesha. Ebida ya mama meka tu. Ila mambe Usine tabali ya mwikio.
Nataka waangalie, wanajua Yesu ameshikwa na amewekewa jiwe kubwa na hawana uwezo wa kuitoa.
Nendo sishe. Mbele Yesu muzike. Nani ukiwa ndiye nene. Maina otoni wa kudumia.
Praise the Lord.
Yesu
Na
Amen.
nataiwe.
wanaamka.
Mamuka.
Hiyo ni imani. Ambia mwenzako imani.
Usine mwikio. Tele mwana usine mwikio.
Imani.
Praise the Lord.
Yesu
Amen.
Na wanabebana naye na kwa maswali yao.
nataiwe. Makuanije nawe. Na tumakuyo to.
Amka na maswali ile uko nayo na uanze kumwendea Yesu.
Ukila na makuyo lawe na mo. Wapi ya mwende ya Yesu? Hey, hey.
Hallelujah.
Elekea mahali ile Yesu yuko.
Ende ngalipata Yesu.
Nena hata iwe.
Bwana Yesu
Amen.
Alafu wanaenda.
asifiwe. Maendete Salome.
Salome ni nani?
No.
Wewe hiyo tu mikono yako.
Tumagodo twaku.
Hiyo jiwe liwako pale.
Ibya ile kitu baya.
Na isitoshe Salome.
Na ende Salome.
Kumbuka kuna kuanga na maskari.
Nilikana kwitha asikari.
Don't forget, vile mwaka unaanza, kuna monitoring spirits huwa
Dukolwe. Ondo mwaka wa meiya.
Aha.
zinawekwa pale katika mwanzo wa kila kitu,
Penda imoni cia kushaisha. Paya mabilioni wa kilomo.
ili zisizuie msaada wako usiwahi kutokea.
Nikana ishie. Utejo wako ndukaumile.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Amen.
Wanaulizana maswali lakini wako na imani.
Maikula ni makulyo. Indi mena mwikio.
Wanaulizana maswali lakini wanaenda morning glory.
Maikula ni makulyo. Indi ni maendete.
Ninataka kuona hii kanisa watu niliwakuta mmekaa huko kitambo, mlima ufunguliwa kwa watu wa nje. Ninataka nyinyi wenyewe muanze kuwa watu wa mlima.
Nenda mwambie kwila mwandu mayema kitabu andu mese kuka mwambie kwikala kuya mukiboya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Amen.
Walipokuwa wanaulizana na wanatembea, wanakwenda, walipofika walipata nini?
Ila makula nasio. Maendete. Maendete. Mabika. Meri yechao.
Lile jiwe
Ile bia.
Limebingirika.
limebingirishwa na
Ibigiritie.
Aha.
imekaliwa.
Na ilikalilwe.
Ninatangaza kwa jina la Yesu,
Itangaza sifa ya Yesu.
Yes.
mwaka wa 2023 kila jiwe, kila impossibility
Mwaka 2023. Ila bia. Kila mtatondeka.
Yes.
No
itabingirishwa na
Kwa jina la Yesu.
bingirishwa.
itakaliwa.
Na no ikalilwa.
Mm.
Makanisa yote ambayo ni sumu kwako na kwa hii taifa,
Mm. Yes. Yes.
Alama tukwandino.
kila jambo ngumu, hata kwa wale wako diaspora,
Kila ndo momo. Ona kwana Ikwenda undu umwe.
Anza safari ya imani.
Ambia safari wa mwikio.
Mwaka unapoanza,
Mwako yambia.
Amen.
amua ndani ya moyo wako, nitamhusia Bwana, nitasimama katika njia za Bwana, nitaondoa kila mungu mwingine na nitasonga mbele kwa imani.
Twakuma ngoni yaku. Nemwikalila Ngai. Niungama nzene sya Ngai. Nabena kila Ngai ingi. Na kuthi mbee kwa mwikio.
Yes.
Nimeambiwa Bwana ataenda kuondoa yale mambo magumu.
Newa mwe. Ethi kwetanga maundu ala momu.
Anza safari hata kama hakuna kitu unaona.
Ambia safari onekana kindu wene.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Nimetoka hapa nikielekea Nairobi, niko na mama na kanisa na watoto.
Nauma hene ni Ilovi. Nina mama na kanisa na siana.
Kanisa wakatusindikiza mpaka wote, wakatumisha mtu wa Kaiti, na tukaona treasurer.
Kanisa watu mazazi kwa wote. Watu ya watu wa Kaiti. Hata bebe na treasure.
Sikumbuka nilipata pesa ngapi?
Nilikana watu nengeza siana.
Haya, tulipotoka hapa tulienda na treasurer ambaye ndio challenge.
Kwa mama. Kwa na treasure. Ila ni tialeni.
Tukiachana nikamgeukia nikamuuliza treasurer, nini niko nayo?
Tuitiana. Na mubindukia. Na mukulia. Treasure. Wina chao.
Maana naanza safari na watoto na mama 300 na safari ni ya mguu, na mnatembea usiku ani mchana, pale usiku umefika, mnaenda mnataka kitu ya kukula nini na nini, ili safari iendelee.
Nunu na siana kwenda safari. Mana mama. Mana tatu. Safari ni ya mao. Mwende kwa tuku. Mutembea muthenya. Na utuku bala wabika. Tunyibende kindu chwa yana kichona na sana endelea.
Nami nilikuwa na 288 shillings fuliza.
Na buliside silingi maneli 58.
Bwana asifiwe.
Yesu na taiwe.
Na tukaenda safari, kulikuwaje?
Twali safari. Kwa iliata.
Hata mimi sijui mpaka wa leo.
Onapangisi. Dina no monde.
Chapel ndio hii, shamba ndio hii, na Yesu ni Bwana.
Chapelo nino. Munda no. Na Yesu ni Ngai.
Amen.
Praise the Lord.
Yesu na taiwe.
Praise the Lord.
Yesu na taiwe.
Amen.
Because I believe the word that God told us in 2022.
No no. Na ikiye ne balanga iwa tutabite mwaka wa 2022.
It was in Micah chapter 2 verses 13
Ya katika Mika ile 13.
that the Messiah will go ahead of them.
Kana masia elibe wao.
I trusted, even though I'm not seeing anything, because faith, it is the evidence of things not seen.
Na ikiya. Ona kaingia ene kindu. Nundu mwikio ni mwikio azimile kendeke.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
I started the journey by faith to deliver my nation and to stop the mouths of the black snakes.
Nambia safari kwa mwikio. Kutwa kuna siamia na kuunganya munuka wa nzoka nzio.
And God was true to his word.
Na ngai ai wago kwa ndeto yake.
And the black snake, unajua 207 nyoka nyeusi
Na nzoka nzio. Niwe singilili na mwanza. Nzoka nzio.
ilipoinuka na ikasema kwamba
Layo kilile. Na yasia. Kana.
mkia uko Mombasa,
Kisile ki Mombasa.
tumbo iko Nairobi,
Ebuje Ilovi.
kichwa kikaenda Kisumu
Chongo chali Kisumu.
na kikageuka kikarudi Nairobi.
Na chapenduka. Chashoka Ilovi.
207 Raila mwenyewe alisema nyoka imefungua mdomo kabisa na mkia wake uko Mombasa.
Ngilile na Mwanza. Raila mwene. Aise nzoka. Ni alamiti munduka byo. Na kisile chayo ki Mombasa.
It is on record katika zile simu mko nazo,
Ki katika record ona simu nilamu inasio.
katika media yote.
Katika media yombe.
207 ni ukweli, nyoka alikunywa damu, watu waliuana.
Ngilile na Mwanza. Ni nzoka ni anienda kame. Andu mowana.
Si mnakumbuka ni wakati watu walikuwa wanachinjana?
Mulikane nandu mati madinzana.
Praise the Lord.
Amen.
And I remember a man of God, I think amelala saa hii, anaitwa Desmond Tutu.
Nilikana mundu wangaila ni mundu thomwe na Desmond Tutu.
Alikuja akamwambia Raila, watu wanaendelea kukufa sana, wachana na mambo ya hii mambo ya maandamano.
Okia mwela ila. Andu maende no kwa muno.
Kwa njia nyingine, wacha mambo ya kufungua mdomo, kukunywa damu.
Kwanza yenge kana mundu ama kwa nya mundu kwa kunyanda kame.
That is me.
Usininye.
And that is what he said.
Na huni wa waisi.
That is what is on record.
Kini choki katika record.
Alimwambia namna gani?
Amuyata.
What is happening, it has got nothing to do with you, men of God.
Kila kiendee kina uhusiano na we Mungu wangai.
Praise the Lord.
Amen.
He went back.
Ashoka.
Wakenya walikufa.
Kenya mako.
Wajaluo ndio walikufa wengi na Wakikuyu.
Zaliwa na ikoyo mako muno.
Lakini 2022, God comes and tells me, now rise up
In 2022 Ngai okambia yukila.
and stop the mouth of the snake.
Na tumije munuka wanzoka.
Alikunywa damu ya mtu yoyote? Hakuna.
Aneno na kama mundu na wiba.
Hata ya Mjaluo alikunywa.
Ona ya mzaliwa aneno.
Na hata kunywa.
Na ndakanywa.
Hata kunywa.
Na aneno na ndakanywa.
Amen.
And the bad wind is still scattering and sorting the Azimio, Mbabeli, Madharau, fraternity off.
Na nzebe ndoku niende na kumasoti kumana yecha.
Fraternity no ya Azimio Babel Brothers.
I'm here to witness and to give thanks to God.
Ni ba kukusia na kunenga Ngai ndaia.
Babu Owino amesimama the other day na amesema ukweli wa mambo.
Baba wino ngoma muthenya ũla ũngĩ na sio wa maundu.
Akasema sisi watu wa Azimio ni wajinga na wapumbavu.
Asilia andu ma Azimio ti atumanu na tindia.
Lakini Ruto alikuwa mwerevu
Indi Ruto anai moi
na akaenda akachukua kanisa yote.
na alioza kanisa w'onthe.
Ukichukua kanisa yote utaishi.
Wosa kanisa w'onthe ukekala kanisa yonthe ni Ngai.
Kanisa yote ni Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hata Petro kuna wakati alikuwa anafuata Yesu akiwa kwa mbali. Kwa hivyo najua kuna wapendwa wako inuka kama labda Apostle Nicholas, lakini najua underground kura alikuwa anasema siwezi patia nyoka, nitapatia mtu wa Mungu.
Amen.
And let me say this.
Ekana seki kecha ilo katika record.
This must go on record. Njuzi kuna hii msemo, hii slogan.
Iso Pe mwasho
Hiyo nataka iende on record.
kiu nani kini katika record.
Na huo msemo umeanzishwa na hao watu wa Azimio, Raila akiongoza, Martha Karua, Kalonzo na kile kikundi chao.
Mwasho tu tuongwe ni Raila, Kalonzo na Martha na alangi makatia.
Wanasema hivi, Kenya kwisha.
Mayasho Kenya kuthela.
Hebu niwaulize,
Kaini mukulie.
Kenya
Kwisha.
Kenya ni kina nani?
Kenya na Kenya ni chao.
Kenya ni nini? Hebu niulize tu, pole pole, Kenya ni nini?
Kenya ni chao.
Nenda utakama.
Mwetu akoka.
Kuja sasa. Mtoto mdogo kuja.
Mwana munini uka.
Kuja kuja watoto wadogo. Run. Kuja. Kenya ni nini ama ni nani? Ama Kenya ni
Kenya ni chao kana Kenya nu.
Sisi.
Kenya si huu mchanga.
Kenya ti muthango.
Kenya ni nini?
Kenya ni chao.
Kenya ni huyu.
Kenya no.
Kenya ni huyu.
Kenya no.
Kenya ni akatoto.
Kenya ni kanaka.
Kenya ni akatoto kadogo.
Kenya ni kanaka nini?
Kenya ni huyu mama.
Kenya ni mamo.
Kenya ni huyu kijana ambaye ako na hatima ya kuishi.
Kenya ni mwana kio na paundu wa kumokela.
Lakini kuna watu hawana adabu.
Indi vyandu matena tabia.
Kutoka kwa mlengo wa Azimio wakiongozwa na Raila, Kalonzo na kina Martha Karua na wale wengine.
Kuma katika Azimio matongoni Raila, Kalonzo na Alangi.
From today, I want to make this declaration.
Kuma munthi nenda kumya undu unenio.
Hiyo neno mnasema,
Ndeto sumwasha.
labda mko mnajua.
Mutothi wa mutanesi.
Mnaongea hata si kama shetani.
Muinena. Ona tina satani.
Mnaongea kama wachawi, kama waganga, kama washirikina.
Muinena. Tau. Tawe. Tandu ma wimo.
And from today, whoever hears this message,
Indi kuma munthi. Ula ukwiwa ndeto ino.
stop that word.
Ungamya ndeto esu.
Because wakati unasema Kenya kwisha na unataka kuongoza hiyo Kenya, ikiisha utaongoza kina nani?
Nondo. Ilo kaza Kenya kuthela. Nawe.
Ama labda mtoto wako ataongoza kina nani?
Kana ele unendete ndo Kenya kwisha. Ikenya ile kuthela witongo esio kana mwana wakatongo esio.
Kwa njia nyingine, wachangeni kusema Kenya kwisha, tunawajua mnamaanisha ni lazima damu imwagwe. Because Kenya ndio hizi itamaanisha uo huyu, uwe huyu, uwe huyu, uwe huyu. Lakini nasema kwa jina la Yesu Kristo from Mount Zion, Kenya from today itaishi.
Kenya kuma mundu. Yithi kwikala.
Na hayo maneno kutoka kwa midomo ya nyoka, hayo maneno tunayashika na tunayafunga, tunayachoma na moto wa Mungu,
Ndeto isu. Twaikwata. Na itamova. Tama piga na mwaki wa
Amen.
na tunaondoa katika anga yetu hayo maneno, hata kwa masikio za watu tunayavuta na damu ya Yesu Kristo.
Ngai. Twabuta ndeto isu matuni mandu maitu na nthakame ya Yesu
Amen.
And we make a declaration, Kenya itaishi
Kristo. Na twanena kana Kenya yithi kwikala thayu.
Amen.
na uone utukufu wa Mungu.
Na yikone utayo wa Ngai.
Amen.
That is how shallow you people using this word Kenya kwisha you are. I mock you. I mock you in the name of Jesus. You are uncircumcised Philistines.
Mwi andu muteaike.
Amen.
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 I repeat it again.
Nashokela ingi.
Anybody saying Kenya will come to an end, ama Kenya kwisha,
Ula kunena kana Kenya yuka uthela kana Kenya kuthela.
you are not circumcised.
Ndwi mwaike.
You don't qualify to stand before men
Ona ndukwale baikunga mambe wandu.
of substance who know that Kenya belongs to God.
Andu makitume kitumi. Ala mesi. Kana Kenya. Kana Kenya ni ya Ngai.
Amen.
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 So, wale watu mnasema Kenya kwisha.
Kwou ala mwasya Kenya ni kuthela.
As a matter of fact,
Kwa ugo wa maundu.
I want to say this, and I'm addressing this sharply.
Nenda kwasyo.
Kaeni chini. Hii jambo nataka iende vizuri.
That undu unienda uthinesa.
Si lazima utafsirie.